Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba na Bati Quality.
Mm.
Uko vizuri, uzima upo na hulalamiki.
Ah, mimi niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo, silalamiki na amekuwa mwema sana katika maisha yangu na amenitetea kwa kiwango kikubwa.
Okay. Ndio.
Mpaka sasa nasema Ebeneza, maana yake hata sasa Bwana amefanya.
Hongera sana bwana Steven Mapunda.
Eh,
Lakini mimi naendelea pia kuambia zile odds tatu za Cisco bado zinaendelea kutoka.
mm, ndio,
Na hapa tunapozungumza ndio hizo ambazo zinapita kwenye skrini yako, ndio hizo ndio odds tatu za leo ambazo tumewaandalia.
ndio, ndio.
Mkeka uliopita bwana, watu wameshinda kwenye zile odds tatu.
Mm. Watu wamejiachia.
Na safari hii nimeamua kwa sababu mambo yalikuwa mengi Cisco, mbona unashindwa kutupa odds?
Mm, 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 mm.
Sisi watazamaji wako tuna enjoy, tunatengeneza mikeka. Sasa ndio hizo ambazo zinapita za leo ni hizo, unaweza ukazichukua hapo kama zilivyo, ukazitia na ukatia hela yako hizo odds tatu, ukatia hata 50,000 kako, basi ukatengeneza maokoto.
Ndio, ndio. Mm, mm, mm,
Zile za jana watu zimetiki, nafikiri na leo hizi tuombe Mungu watu watakuja na majibu pia ya kutiki kama zile zilivyotiki za jana, na hii ni mwendelezo na tutakapoendelea tutatoa pia utaratibu wa magrupu ili watu wapate sasa mikeka kupitia kwenye magrupu yetu.
mm. Kabisa. Mm. Kabisa, kabisa. Mm, mm, mm. Kabisa, kabisa.
Na sasa hivi tumeamua kuwapa hivi ili waone kwamba hatubahatishi, zinatoa kila leo.
Mm. Ndio. Leo, of course.
Bwana Steven Mapunda, habari kubwa ni pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kutinga hatua ya robo fainali kwa macho.
Ndio. Hatua ya makundi. Ah.
Subiri nimalize.
Ah. Sawa, sawa, sawa.
Subiri nimalize bwana Mapunda.
Sawa, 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 sawa.
Wewe sio Mtanzania.
Ah, sawa kwa imani.
Mbona hutaki kuiombea Simba kwa imani?
Oh.
Baada ya Simba kutinga robo fainali kwa macho, kwa sababu tunaamini kwenye hatua hii ya makundi Simba hazuiliki, na hii ni asili yake ya yeye kuishia robo fainali.
Eh, ndio, ndio. Swadakta. Swadakta.
Kuishia makundi ni dharau kubwa kwa mnyama.
Swadakta.
Unanipata uzuri eh?
Swadakta.
Sasa baada ya kuingia robo kwa macho, wakati huu yuko tu makundi, Simba CAF imelazimika watoe fedha nyingi mno kuipatia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutinga hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli. Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Sasa tunataka uchambuzi mzuri baada ya kutinga hatua hiyo.
Mm.
Je, CAF inawaradhimu waipatie Simba kiasi gani cha fedha?
Mm. Mm. Mm.
Tuanzie hapo Steven Mapunda.
Yes, ni kweli Bwana Cisco unachokisema, kwa sababu sasa hivi mpira wa Afrika umekuwa ni mpira ambao mbali tu ya kuleta furaha kwa jamii, lakini ni mpira ambao umekuwa ukileta manufaa makubwa sana kwa klabu zetu, lakini pia umekuwa ukileta manufaa makubwa pia kwa taifa, na umekuwa ukileta manufaa makubwa pia kwa wachezaji.
Ndio. Ndio.
Let's say kwa leo hii tunaona Shomari Kapombe anaingia katika tournament ya kugombea kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa msimu akienda kushindana na kina Fiston Mayele.
Yeah.
Tunamuona Clement Waridi Mzize akiingia katika ushindani wa kutafuta goli bora la msimu wa Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo haya yote tunayoyaona ni kwamba hayaji kwa bahati mbaya, na kuna kipindi ambacho tuliona Pape Ousmane Sakho aliweza kuchukua kiatu cha dhahabu, kwa maana kwamba kiatu cha goli bora ambao alilifunga alivyocheza Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ilitosha kabisa goli lake la acrobatic kuwa goli bora la Afrika kwa msimu husika.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Aliweza kuchukua kiatu, lakini huyu alitokea katika ardhi ya Tanzania kwa maana kwamba alikuwa anaitumikia Simba, lakini alikwenda kuchukua kiatu kile akihesabika kama raia asiyekuwa wa Tanzania kutokea pale Senegal.
Yeah.
Lakini safari hii tunaona wanaoingia kwenye mtanange wote ni wazawa kutoka ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamwona Mzize Lakini pia tunamuona, yes, tunamuona Kapombe ni kijana wa.
Ni kijana wa kwetu Kapombe, ni kijana wa kwetu kabisa.
Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo timu zetu zinapata kutokana na kushiriki michuano ya CAF.
Okay.
Lakini mbali ya haya yote pia kuna ukwasi mwingi sana ambao watu wanaupata, wanapata shekeri za kutosha sana, na hicho ndo ambacho tutakwenda kukitazama.
Yeah.
Ukiangalia Simba katika mafanikio ambayo ameyapata katika misimu mitano ya klabu bingwa barani Afrika na misimu miwili ya kombe la shirikisho, kwa maana kwamba ana sifa za kuweza kucheza makundi mara 7, akiwa amecheza mara 5 upande wa kombe la klabu bingwa, akicheza mara 2 upande wa shirikisho.
Yeah. Ndio.
Katika mara 5 ambayo amezicheza kwenye klabu bingwa mara zote, mara 4 kwa sasa, kwa sababu hii ya 5 ndo anaingia sasa. Katika mara 4 ambazo amezicheza katika klabu bingwa, mara zote amekuwa akivuka kwenda hatua ya robo fainali. Na mara 2 ambazo amecheza akiwa kombe la shirikisho amevuka kwenda hatua ya robo fainali, na moja alivuka zaidi hadi robo fainali, wakaacha kuitwa mwaka robo, wakaenda nusu fainali, na Stellenbosch akakubali kufungwa, wakaenda hatua ya fainali, wanakuja kupoteza kombe kwa RS Berkane.
Finali.
Kwa hiyo tunakwenda kumzungumzia mtu ambaye amekuwa na consistency ya kutosha kuanzia mwaka 2018, 2019 alikuja kumess up mara moja tu 19-20 alikuja kutolewa kufika hatua ya makundi, alitolewa hatua za awali.
Okay. Yeah.
Lakini baada ya hapo kuanzia 2021, 22, 23, 24, 24, 25 zote na 25, 26 zote ame maintain status ya kuweza kufika hatua ya makundi.
Ndio. Ya makundi.
Kwa hiyo ni timu ambayo imeweza kuonyesha consistency moja nzuri sana na kuweza kupanda viwango kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kukusanya alama zaidi ya 40 na kuweza kuwa nafasi ya 5 katika timu bora Afrika. Katika timu bora Afrika 10 bora, yeye anashika nafasi ya 5. Ni mmoja tu ambaye ameweza kumletea challenge, na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho RS Berkane.
Okay. Yes.
Lakini kinyume na hapo, ina maana kwamba yeye alikuwa na sifa zote za kwenda kukaa poti namba 1, kwa maana kwamba angekuwa namba 4. Na ukiangalia wakina Wydad, wakina Zamalek tayari walikuwa wanaanza kumwangalia Simba wakitokea mkiani. Kwa hiyo ni timu ambayo mbali ya haya yote ambayo tunakuangalia pesa ambazo anaenda kuzikusanya, lakini ni timu ambayo imeweza kujikusanyia sifa kubwa, lakini pia na performance yenye muendelezo mkubwa sana. Bwana Cisco, kitu ambacho watu hawajui, unapokwenda tu kufuzu sasa hivi, yani CAF sasa hivi wameongeza zaidi thamani ya michuano yao kuanzia kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Zamani ilikuwa katika first preliminary, wanasema first preliminary round, ulikuwa upati chochote mpaka unapofuzu kwenda hatua ya makundi, ikiwemo kwenye kuihudumia timu, lakini pia hata kwenye kufanya maandalizi ya zile mechi husika.
Ndio. Yeah.
CAF walikuwa hawatoi chochote mpaka unapokwenda kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Ya makundi. Yes.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba sio sawa sawa, kwa sababu michuano ya Afrika ndio michuano mikubwa, kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Ngoja tuipe thamani. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa mtu yoyote ambaye atafanikiwa kwenye ligi yake kupambana, kushika nafasi 2 za juu, kushika nafasi 3 za juu, kushika nafasi 4 za juu, kama nchi itakuwa ina uwezo wa kutoa timu 2, kwa maana kwamba timu moja kwenda kombe la klabu bingwa, timu moja kwenda kombe la shirikisho. Kwa hiyo hao wakiweza kufanikiwa hivyo, basi kuna pesa utazipata. Lakini pia kadhalika pia hata wale ambao wenye sifa zinapata timu husika.
Utazipata nani sasa? Zinapata hiyo nchi au timu zinazoingia kwenye mashindano ya CAF?
Yes, timu husika zinapata, kuna kiasi ambacho wanakwenda kukipata.
Okay. Sawa.
Na kama ikitokea katika ligi yenu ina sifa ya kuweza kupeleka timu 2 klabu bingwa, timu 2 kombe la shirikisho, ile kuqualify tu kwamba mimi nakwenda kimataifa, tayari kuna pesa ambayo unaipata ambayo miaka ya nyuma haikuwepo. Kwa hiyo Bwana Cisco
Okay. Yaani hiyo pesa ukikata tu tiketi unatumiwa na CAF.
unaipata. Hiyo sasa mara nyingi pesa zao huwa haupewi pale pale, huwa mara nyingi zinakuwa zinakuja zinaingia baadaye. Lakini baada ya msimu kutamatika, kwenye misimu ya zawadi, kwa hiyo unaingiziwa.
Okay, baada ya msimu kutamatika. Sawa.
Lakini we binafsi unajua tayari bwana, unapiga simu nyumbani, we mama G, Agiza ile kilo 2. Yani tayari hela ipo.
Yeah. Okay.
Yani hapo Bati Quality tayari kasha bwana Bati Quality anaingiza mzigo. Kwa hiyo una wasiwasi.
Yeah. Kama mimi huwa najua tarehe gani kampuni huwa inacheka, mambo yanakuwa vizuri.
Yeah. Yes, na ndicho hicho ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kwa upande wa CAF kwenye kombe la shirikisho, shirikisho pamoja na klabu bingwa, ukiweza tu kufanikiwa kuqualify pale, kuna dola 50,000 ambao unaipata.
Okay.
Dola 50,000 kwa kila timu anaweza kuipata.
Sawa. Kuipata.
Ukiweza tu kuqualify kukaa hapo.
Sawa, sawa.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Na kupata uzuri.
Ambapo ukiangalia kwa dola hiyo ni kama milioni 123 kwa sasa. Ukiangalia kwa sasa ni kama milioni 123 kwa fedha ya sasa, kwa sababu mabadiliko ya dola huwa yanafanyika kila wakati, kila saa, lakini kwa rate za sasa ni kama milioni 123, kwamba hapo umefanikiwa tu kuweza kushiriki michuano ya Afrika, ambapo sasa hilo Simba walishalipata tayari.
Yeah. Okay.
Lakini pia mwaka huu wameongeza kitu kingine tena, ukifanikiwa ile raundi ya kwanza kumfunga mpinzani wako home and away, ukapata sifa ya kwenda hatua ya pili ili uweze kufuzu kwenda hatua ya makundi, kuna dola nyingine tena 50,000 nyingine unaipata.
Ndio. Ndio.
Kwa kama ulifanikiwa katika hizi tournament zote mbili, kwa hiyo unakusanya dola 100,000. Kwa Simba tayari ameshajikusanyia dola 100,000 kwa sababu mechi ya kwanza aliweza ku qualify, akaenda mechi ya pili na Nsingizini akaqualify. Kwa hiyo anachukua 50,000 ya kwanza na 50,000 ya pili, kwa hiyo ana dola 100,000 za first round tayari kashazikusanya kaziweka pembeni.
100,000.
Na dola 100,000 bwana Cisco kwa rate ya sasa ukija kuiangalia ni ina thamani kama ya milioni 245 na laki tano kwa rate ya sasa. Kwa hiyo inawezekana tukaitazama kesho ikabadilika, aidha ikapanda au ikashuka, lakini kwa sasa ni kama milioni 245.
Ndio. Okay.
Hiyo kwa hiyo tayari wameshaikusanya kwenye first round. Kwa sasa tunapozungumza hela ambayo anaweka nayo tayari ana milioni 245.
Okay.
Lakini pia kwa upande wa CAF Champions League, mtu akiweza kufanikiwa kwenda hatua ya makundi, kuna zawadi yake ambayo pia ataipata kwa kuweza tu kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ambayo ni dola 700,000. Kwa Simba ukichukua dola 100,000 ambayo ameipata kwenye first round, anakwenda kuongeza dola 700,000, ni dola 800,000 hizo.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana dola 700,000 kwa rate ya sasa ni inakadiriwa kuwa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 718 na laki tano. Hiyo kwa rate za kisasa.
Yeah.
Za sasa hivi ninazozungumza ni kama bilioni 1 na milioni 718 na laki tano.
Kwa dola mia ngapi?
Kwa hiyo dola 700,000 ambazo anazipata Simba Sports Club kwa kuqualify kwenda hatua ya makundi.
Dola 700,000. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukichukua dola 700,000, ukichukua na dola 100,000, kwa hiyo mpaka sasa Simba kwenye akaunti yake amekusanya dola 800,000. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi Simba ana uhakika.
Yes. Bana, mnyama amekusanya fedha nyingi kweli kweli, mpaka sasa hivi ana uhakika kupata dola 700 kwa jumla. Inakuwa dola 700 kwa kuwa yuko kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Dola 700,000.
Bana, dola 700,000.
Dola 700,000, sio dola 700, dola 700,000.
Dola 700,000 bana, nachapia hela nyingi zile za mnyama hizo.
Yes. Hiyo ni nyingi sana.
Dola 700,000 ni fedha nyingi kweli kweli kwa mnyama, lakini bado mnyama anaweza akapata zaidi kama ataendelea pia kusonga hatua robo fainali, nusu fainali na kwingineko.
Kabisa. Hatua ya robo finali. Yeah. Yes.
Lakini tumetaka kukuambia tu kwamba mpaka sasa hivi rasmi kwamba mnyama ana uhakika wa kukunja kibindoni dola 700,000, sasa na bilioni 1 na milioni 700 huko na kuendelea.
Laki 18.
Hii haijawahi kutokea.
Yes. Yes.
Mwaka huu inaonekana mambo kidogo yamekuwa mazuri kwa mnyama.
Makubwa kabisa kabisa.
Sasa hizo ndio pesa ambazo Simba anazivuna kutokea CAF. Na ukitazama Simba anaweza akaonyesha msuri wa kupata zaidi kwa maana ya kutinga robo fainali, kwa sababu akitia miguu robo fainali dau linaongezeka zaidi.
Kabisa. Na hiyo mimi naiona kwa sababu tayari wao washaiona radha ya kuweza kusonga mbele, lakini wao pia wanapambana na record zao wenyewe.
Okay. Yeah.
Mpaka sasa wameweza kuqualify mara 4 Kwenda robo fainali.
Yes.
Nafikiri washaizoea, hawaitaki tena, wanataka kuvunja record.
Kabisa kabisa kabisa,
Kwenye upande wa klabu bingwa hawajawahi kuvuka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali.
kwenda nusu fainali.
Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiweka pesa pembeni, wanaangalia pia namna gani wanaweza kaivunja rekodi ambayo wao wenyewe wameiweka ya kutoka robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali.
Yes, sawa.
Kwa hiyo pia itakuwa ni kwao ni kama striking force ambayo inawafanya wao kuweza kupull, wanasema kupull up socks kwa kiwango kikubwa sana, kuzivuta socks zao kwenye kufikia hatua ya magotini ili waweze kuweza kukimbia zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wana kila sababu ya kuweza kufanya hivyo.
Okay,
Kwanza wanasukumwa na rekodi walioziweka, lakini pili wanasukumwa pia na pesa ambazo wao watakwenda kuzipata ambazo zitakwenda kuwasaidia katika mambo mengi, katika masuala ya usajili, lakini pia katika uendeshaji wa vilabu wa klabu yao, lakini pia katika mambo mengi ambayo yanahusiana na masuala ya kiuchumi.
sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri wana kila sababu ya kuweza kuhakikisha kuwa wanakwenda kufuzu katika kundi lao ambalo wao mpaka sasa kwenye makaratasi wanapewa chapuo ya kuwa timu namba 1 au timu namba 2 kutinga kwenda hatua robo finali.
Yeah, ya kutinga hatua ya robo fainali.
Yes.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo sisi tunatia nanga hapa, mimi pamoja naye Steven Mapunda kutizama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikitita kutokea CAF walichokivuna mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Simba mpaka kufikia hatua ya makundi, haijalishi atamaliza nafasi ya ngapi, lakini mpaka kufika hatua ya makundi dola 700,000 amekuwa amezikusanya. Kwa hiyo mnyama sasa bwana, tunafunga namna hiyo. Kama akimaliza nafasi ya kwanza, kumbukwe fedha itaongezeka hiyo kidogo. Akifika nafasi ya pili itaongezeka, akiingia robo ndio kabisa. Kwa hiyo
Na hata akimaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lake pia na pesa pia itakuwepo.
ya hiyo pesa inaongezeka pia kidogo. Yaani hiyo ni kuingia tu hatua hiyo, na tumeassume kama ataishia hapo, lakini akiendelea mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Yeah. Yes.
Jina langu naitwa Cisco Anko Vuma, nyuma ya kamera Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri, hatuna la ziada.
Swada.
Tumpongeze pia Michael Royce kwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, mujarabu kweli kweli. Hatuna la ziada, kwa heri.